Angalia misikio yake mikubwa.
Unakwenda wapi na hiyo misikio yako mikubwa? Misikio mikubwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimea, wanyama, maji, ardhi, hewa, vyote vinagusa maisha yetu. Mimea na wanyama huhitaji mazingira salama ili kuishi. Mazingira maana yake ni kila kitu kinachotuzunguka. Jua, anga, mawingu, kingine? Ndiyo, sipo?
Ardhi.
Ndiyo, tuna ardhi kubwa sana hapa Kokotoa. Mwingine?
We Tabasamu, unachora nini? Una njaa Tabasamu? Umechora ugali, maharage na mboga za majani. Sasa kwa nini ulikuwa unachora wakati Mwalimu Molota anatufundisha kuhusu mazingira? Oh, nimekuelewa rafiki yangu. Unamaanisha uelewi kinachofundishwa, sio? Unajaribu kusoma midomo yake.
Vizuri. Nimefurahi kujua kwamba mnayafahamu mazingira yenu vizuri. Sawa, leteni karatasi zenu mezani kwangu wakati mnaelekea mapumziko. Tabasamu, karatasi yako haijaandikwa kitu. Kwa nini? Unamaanisha huelewi ninachofundisha?
Nahisi mazingira sio rafiki kwa Tabasamu kujifunza, Mwalimu Molota.
Kwa nini unafikiria hivyo, Baraka?
Kuna siku ulikuwa unatufundisha kuhusu wanyama. Nikagundua yeye alikuwa anachora ndege.
Kwa hiyo unadhani haelewi ninachofundisha darasani? Tabasamu, ni kweli? Pole Tabasamu. Bado tunatakiwa kutafuta njia bora zaidi ya kukusaidia kujifunza ambayo itakufanya uende sambamba na wenzako darasani.
Kweli, tena bora unajaribu Mwalimu Molota. Mimi pia nitakaa na wenzangu kwenye klabu yetu ya utu kesho na kuona tunawezaje kumsaidia Tabasamu. Tutahakikisha tunapata njia ya kufanya mazingira ya Kokotoa yafae kwa kila mtu kujifunza.
Jambo zuri. Tabasamu, unaweza kumwomba mama yako uje naye shule kesho tafadhali? Ningependa kuzungumza naye. Unajua, baada ya kufuatilia kwa makini, nimegundua watoto wanapozungumza kwa sauti ya juu, Tabasamu hugeuza sikio lake la kushoto upande sauti zinapotokea. Hata jinsi anavyofuatilia vipindi darasani inategemea nimesimama wapi na naongea kwa sauti kiasi gani. Wakati mwingine ninapozungumza, anajaribu kusogeza sikio lake karibu kama vile anajaribu kusikiliza.
Ndiyo, hata mimi nimemfanyia majaribio mara nyingi na nimegundua kwamba sikio la kulia la Tabasamu halisikii kabisa, lakini sikio la kushoto linasikia kwa mbali. Kwa hiyo, huenda sikio lake la kushoto linaweza kusikia vizuri kwa msaada wa vifaa vya kusaidia kusikia.
Kama ni hivyo, nitafuatilia kuagiza kifaa cha kumsaidia kusikia. Tuone kitakavyomsaidia. Lakini kinaweza kuchelewa kufika. Kwa hiyo, kwa sasa inabidi tuendelee kuhakikisha Tabasamu habaki nyuma darasani.
Sio vizuri walivyonifanyia. Masikio yangu yanauma. Nimeumia sana, najiona mpweke. Nimemkumbuka mama yangu. Natamani angekuwepo karibu anikumbatie. Jamani, kumbe mimi ni mbaya hivi. Masikio yangu ni makubwa.
Oh, kweli Baraka, hiyo ni mbaya.
Tabasamu, unaonyeshaje kujifunza ni kwa ajili ya kila mmoja?
Asante Tabasamu, kujifunza ni kwa ajili ya kila mmoja. Pole kwa kutopata fursa hiyo vizuri, lakini angalau mama yako amezungumza na shule ikutafutia kifaa cha kusaidia kusikia.
Ndiyo, kuna siku tulisoma hiki kitu maktaba. Ilikuwa nini vile? Usawa kutokana na mahitaji.
Usawa kutokana na mahitaji ndio nini?
Usawa unamaanisha kila mtu anapatiwa anachohitaji ili kufanikiwa.
Subiri, usawa kutokana na mahitaji una tofauti gani na usawa?
Subiri, ngoja nikuonyeshe. Baraka, njoo tusimame kwenye hili boksi tuangalie mechi inayoendelea upande wa pili.
Jamani, sioni chochote.
Ehe, tumesimama kwenye boksi moja, yani tumepewa fursa moja bila kujali mahitaji yetu na utofauti wetu. Hiyo ni usawa, ambayo ni sahihi.
Lakini haifanyi kazi kila mahali.
Haswa, sikia Baraka, ongeza boksi kwa ajili yako.
Naweza kuona mechi sasa hivi. Naweza kuona kwa sababu niko refu sawa na Amani.
Na huo ndio usawa kutokana na mahitaji, unapewa unachohitaji.
Hicho ndicho Tabasamu anahitaji darasani kwetu. Sasa nimeelewa. Aisee, hawa wachezaji wenyewe wanakimbia kama vinyonga. Kumbe hamna nilichokuwa nakikosa. Mechi imepoa. Pengine Tabasamu hakuwa anakosa mengi darasani, maana mwalimu akifundisha taratibu, hata mimi huwa nashindwa kusikiliza muda wote.
Ndiyo, lakini Tabasamu hana nafasi ya kuchagua, na hiyo sio sawa. Hiyo sio usawa.
Ndiyo, sasa tumefahamu kwamba kumbe pia tunatakiwa kufundishwa kwa namna tofauti kutokana na mahitaji yetu, kwa sababu sote tuna mahitaji tofauti. Hiyo ni tofauti na kuweka tu usawa, lakini yote mawili ni muhimu.
Kabisa. Usawa unawapatia watu vitu sawasawa bila kuzingatia nani anahitaji nini. Wakati katika usawa kutokana na mahitaji kunakuwa na ukarimu wa kujali na kuangalia mahitaji ya kila mmoja.
Nimeelewa sasa. Labda ndiyo maana mwalimu Lota huwa anampa Fifi masaa 3 kufanya mitihani wakati sisi tunapewa saa 1 tu, na tulikuwa tunakasirika kuhusu hilo. Lakini sasa nimeelewa kwamba inatakiwa tuwajali na kuwaelewa marafiki zetu huku tukiwajengea mazingira mazuri, maana mahitaji yanatofautiana.
Shule yetu inafanya vizuri kwenye swala la usawa. Lakini ndo kama hivi, baadhi yetu wanaachwa nyuma. Wote inabidi tuungane kuhakikisha usawa kutokana na mahitaji unakuwepo pia. Au sio?
Ndiyo.
Ndiyo, mmoja wetu akiumia, sote tumeumia kabisa. Yaani tutahakikisha kuanzia sasa shule ya msingi Kokotoa inakuwa na usawa kutokana na mahitaji, au sio jamani?
Kweli kabisa.
Wow, kweli.
Oh, ndio. Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa kweli hata sijui.
Hata mimi.
Jamani, kuna nini tena hapa? Sura zenu zimenyong'onyea rafiki zangu. Kuna nini?
Uncle T, kujifunza hapa Kokotoa kunahitaji usawa kutokana na mahitaji. Tabasamu anahitaji kitu cha kumsaidia kuwa sawa na sisi wakati akisubiri kifaa chake cha kumsaidia kusikia.
Kwa sababu hawezi kusikia bila hiko kifaa, anahitaji njia nyingine rafiki ya kumsaidia kujifunza.
Lakini hatujui njia hiyo ni ipi.
Sawa, Tabasamu hawezi kusikia, si ndio? Nadhani inatakiwa tufikirie vitu ambavyo Tabasamu anaweza kufanya. Labda hiyo itatupa majibu.
Sawa. Tabasamu anaweza kuona, Tabasamu anaweza kusoma midomo kidogo.
Tabasamu anaweza kuhisi.
Tabasamu anaweza kuchora. Anaweza kuchora karibu kila kitu.
Oh, Tabasamu, wewe ni msanii eh?
Nadhani Tabasamu anaonyesha uwezo wake wa kuchora hilo kopa kubwa. Uncle T, oh, hebu subiri. Jamani, Tabasamu, hiyo yote ni kwa ajili yetu.
Tunakupenda pia Tabasamu. Kila mtu ana uwezo. Oh, Tabasamu, tulia wakati nakuchorea. Mnaona watoto? Jibu haliko mbali na sisi. Hebu tutembeeni kidogo msituni huku tukifikiria kwa kina. Nadhani hewa nzuri na kubadilisha mazingira kunaweza kutusaidia kwenye kufikiria.
Tiny Una tatizo gani?
Kuna ndege wawili wananionea.
Wako wapi?
Ni kina nani?
Sijui. Kila muda nikiwa natembea wanakuja, hata sijui wanatokea wapi, na kuanza kuniita majina mabaya na kunivuta masikio.
Ni tabia mbaya na wasijaribu kufanya hivyo mbele yetu. Tunakupenda Titi na hatuwezi kuacha uteseke.
Ndiyo, mmoja wetu akiteseka, sote tunateseka. Mmoja wetu akiwa na huzuni, sote tutakuwa na huzuni. Tutakulinda Toto Tembo.
Pole kwa kilichokukuta Tiny Tembo. Njoo, kaa na sisi kwa sasa. Tutahakikisha unakuwa salama wakati tunatafuta njia ya kuwashughulikia hao waonevu.
Oh jamani, oh, kuna tatizo gani jamani?
Walikuwa wanamshambulia.
Ni shida, hakuna usawa.
Ni njaa.
Okay, sasa tushughulikie tatizo moja moja, lakini kwanza nadhani sote tunahitaji kupata chai ya moto tunywe. Itatusaidia wote kujisikia vizuri kidogo.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mama ndege.
Oh, pole kwa uliopitia Titi, na wewe pia Tabasamu. Lakini kwa akili zetu zote hizi tunaweza kupata suluhisho la kila tatizo kwa pamoja.
Huwezi kunikamata.
Au sio? Nimefika wa kwanza, nani nani nana.
Jamani, ndege wenyewe ni wale pale.
Nini? Hawa ndege matineja?
Unawajua mama ndege?
Ndiyo, ni wapwa wangu na wanaishi na mimi kwa sasa. Njooni hapa haraka na mjieleze wote wawili.
Mama ndege, usijisumbue kuongea nao hawa. Nitawafundisha kushika adabu. Nitawapa dawa yao leo.
Nyie ndege, mmeona jiwe alilookota Baraka? Bonge la jiwe. Nina uhakika sasa mnajuta kwa mlichomfanyia rafiki yetu.
Subirini watoto. Hapana! Acha vurugu na kupigana sio jibu la uonevu. Nawaambia.
Lakini mama ndege, hawa wamemfanyia kitu kibaya sana Toto Tembo.
Ndiyo, naelewa mnavyojisikia, lakini mnachotaka kufanya sio suluhisho. Mmefanya kitu sahihi kwa kuniambia mtu mzima ambaye ni mimi. Sasa naomba mniache nilishughulikie. Sasa narudi kwenu waonevu. Kwa nini mmemfanyia Tiny Tembo mlichomfanyia?
Sijui kwa nini.
Tulikuwa tumeboeka.
Kwa sababu yoyote ile, mmefanya nijisikie huzuni na nimeumia. Mmefurahi sasa, si ndio?
Hapana.
Hapana.
Labda hamjui, lakini uonevu ni kitu kibaya sana kumfanyia mtu yeyote. Sio tu inaweza kumfanya anayeonewa ajisikie huzuni, aumie au kujihisi mpweke, pia inaweza kumpa wakati mgumu kwenye kupata marafiki, kufikiria vizuri, kujifunza darasani, na mbaya zaidi, inaweza kusababisha akakosa kujiamini.
Kuna baadhi ya watu walikata tamaa ya maisha kwa sababu ya kuonewa. Watoto, ni vibaya sana kumwonea mtu.
Ndiyo, badala ya kuwa waonevu, kwa nini msiwe wakarimu na mnaojali hisia za wengine? Vaa viatu vyake. Fikiria wewe ungejisikiaje kama mtu angekufanyia mambo yote hayo. Kuweni na huruma jamani.
Yaani, wafanyie wengine kile unachopenda kufanyiwa.
Haturuhusu uonevu Kokotoa. Sitaki kuwarudisha nyumbani kwa sababu hii. Nataka mbadilike kwa kujifunza kuwatendea mema wengine na kuwa wakarimu popote mtakapoenda. Kwa hiyo lazima mumwandikie barua ya kuomba msamaha Tiny Tembo kesho asubuhi.
Sawa shangazi.
Du, sijawahi kufikiria kabisa haya yote mliyosema shangazi. Samahani kwa kukuumiza na kukufanyia mambo mabaya Titi.
Kweli, sijisikii vizuri kabisa baada ya kugundua ulivyojisikia na jinsi uonevu ulivyo mbaya. Pole na samahani Titi.
Tumeshatatua tatizo la Titi. Sasa tugeukie tatizo la Tabasamu.
Ndiyo, tunafanyaje kuhakikisha kuwa Tabasamu haachwi nyuma?
Nadhani mnatakiwa kutafuta njia nzuri ya mawasiliano darasani kwenu ambayo inamfaa kila mmoja.
Oh, tazameni anayeleta wazo zuri.
Baraka, kuwa mkarimu. Angalau anaonyesha anataka kusaidia.
Ni kweli, hebu wote tujaribu kusahau hizo hasira na jazba tulizokuwa nazo ili tuendelee vizuri.
Kuna mtu kavua soksi zinanuka eh?
Oh, samahanini, nimevaa viatu muda mrefu. Miguu yangu inahitaji kupumua.
Subiri, nina wazo lakini nitahitaji soksi safi.
Nuru, kwa nini unavaa soksi mikononi mwako kama hivyo?
Amjambo jamani, jina langu ni Buba. Mimi ni kikaragosi.
Jamani, inafurahisha! Na mimi naitwa Fefe, malkia wa Kokotoa. Nipishe, nipishe, nipite.
Na mimi ni zimu inukanuka na kukamata. Ah!
Ah!
Ndiyo, onyesho la vikaragosi. Tunaweza kutengeneza onyesho la vikaragosi lisilo na sauti kwa kutumia soksi zetu, kuongelea umuhimu wa usawa kutokana na mahitaji, sio shule tu, bali kwenye jamii nzima.
Tunaweza kufanya onyesho la vikaragosi shule kama njia ya Tabasamu na watu wote kufurahia na kujifunza kwa pamoja.
Wazo zuri sana. Halafu tunaweza kumwomba Koba arekodi filamu na tuionyeshe kwa watu wengi zaidi ili kuchochea mabadiliko ya usawa kutokana na mahitaji. Tuionyeshe Kokotoa nzima.
Na tunaweza kutumia pesa tutakazozipata kwa kuonesha filamu hiyo kusaidia kufikisha haraka vifaa vya kusaidia kusikia alivyoagiza Mwalimu Molota.
Ni raha sana. Yaani dakika hizi chache zimekufanya ufurahi Tabasamu. Tunaweza kuleta mbinu mbadala za kujifunza.
Hatutakuacha nyuma. Wewe ni sisi, sisi ni wewe, sisi ni wewe. Hatukuachi umie. Wewe ni sisi, sisi ni wewe, sisi ni wewe. Tusimame pamoja. Wewe ni sisi, sisi ni wewe, sisi ni wewe. Tusimame pamoja. Wewe ni sisi, sisi ni wewe, sisi ni wewe.
Jaribu hicho kifaa Tabasamu.
Jaribu.
Ndiyo, jaribu.
Unasikia chochote?
Oh, hujakipenda? Jamani, Tabasamu anasema sitaki vifaa vya kusikia. Naweza kutumia lugha ya alama. Kwa hiyo labda lugha yangu itumike.
Tusimame pamoja, tusimame pamoja, tusimame pamoja. Tusimame pamoja, tusimame pamoja, tusimame pamoja. Wewe ni sisi, sisi ni wewe, sisi ni wewe.
Nimefurahi tumeweza kufanya tulichoahidi. Imekuwa ni rahisi sana kujifunza pale shuleni Kokotoa siku hizi.
Ni kweli Tabasamu, kuna usawa zaidi siku hizi. Nafurahia uliweka wazi kwamba hutaki kutumia vifaa vya kusaidia kusikia.
Yaani tulikuwa tunahangaika kutafuta suluhisho nje, wakati sisi ndiyo tulikuwa kikwazo kwa kutokuwa mazingira ambayo Tabasamu anahitaji ili kuwasiliana bila vikwazo.
Kweli ni jukumu letu kuwafikiria rafiki zetu ili kutengeneza mazingira mazuri. Nimependa jinsi tulivyoweka mazingira mazuri kwa Tabasamu, kama tulivyofanya kwa Nuru tulivyomjengea ngazi maalum za kupanda na kiti chake.
Aisee, Lilikuwa ni funzo gumu, lakini nafurahi Mwalimu Molota ameshauri shule kuajiri mwalimu wa lugha ya alama ya Kokotoa, na pengine Kibena unaweza kutuonyesha maneno mawili matatu ya lugha ya alama kwenye klabu yetu ya utu. Raha sana kujifunza lugha mpya.
Ndiyo, tunataka kuwa mazingira unayohitaji Tabasamu, badala ya kukulazimisha wewe kuwa mazingira tunayohitaji.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.